Hey. Ah. Vipi ndugu yangu?
Swali.
Safi, washikaji wako pale juu?
Pale nimepita nimemuona Kivo tu.
Ah, Ijoka yupo. Yuko yeye mwenyewe tu?
Yuko pale. Yupo yeye mwenyewe.
Ah. Alafu mwanangu samahani. Hivi yule demoko bado uko naye?
Demu wangu.
Eh.
Nipo naye. Sinasa au unamzungumzia naye?
Na sasa mimi nitamzungumzia nani?
Mimi nipo naye. Nimekuwa.
Sasa ndio hivyo, unajua binadamu sisi tuko tofauti sana. Binadamu tuko tofauti, unachokiona wewe mwenzio hakioni. Alafu anasemaga mapenzi upofu. Mapenzi upofu kweli. Yaani kuna vitu kuna mtu, yaani kuna mtu unaweza akapenda sehemu, au sio?
Unamaanisha?
Hata ukimwambia kitu unaweza kukuta asikuelewe.
Anko unaniacha njia panda kidogo.
Yaani sio na kuacha njia panda, unajua yaani mwanamke kama yule pale kwa vitu anavyovifanya. Yaani lazima mtu uwe na moyo, yaani moyo lazima ukuume. Umeona? Alafu mbaya zaidi ni demu wa rafiki yako. Lazima mtu uwe ni roho ikuume kwa sababu ni yaani bora ningekuwa ni mtu ambaye simjui au mpenzi wake simjui. Umeona? Lakini mtu mpenzi wake namfahamu, alafu ni rafiki yangu. Roho lazima iume sana. Sema sasa ndio hivyo, mapenzi upofu.
Anafanya vitu gani? Wewe niambie tu kwa sababu kama ulivyosema mimi si rafiki yako. Mimi mwanaume mwenzio. Ukao kama kuna vitu unaviona unaniambia anafanya vitu gani?
Unajua yule demu sema ndio hivyo, yani watu wazuri hao bwana hawakosi kasoro. Yaani watu wazuri hawakosi kasoro, sijui kwa nini, yani hata iweje. Yaani mtu anaweza akawa na kila kitu lakini unakuta ana vitu vya ajabu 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 ambavyo vinafanya hata mtu wewe unayemwangalia roho ikuume. Alafu kitu, yani hakuna kitu kinachonoma mimi kingine zaidi ya kusema bado upo naye, kwa sababu wewe ni mwanangu nakujua.
Sasa hiyo anko, kwanza mimi nachoshukuru bora ulivyokuja kuniambia hivi direct. Umeona bwana? Kuliko kusema eti uende tena ukae uanze kusimuliana na watu. Umeona hapo utakuwa kama unanifezesha mimi kwa sababu mimi yule bado nipo naye. Na sio kama eti nipo naye tu hivi hivi, mimi nipo naye nampenda, mimi nampenda kweli.
Basi mangu ninge maskani, wewe unampenda demu wako, yaani
Umeona? Yaani ipo hivi anko. Wewe unavyoona vile pale unavyoumia wewe.
mapenzi hayashauriwi.
Ndio maana nakwambia unavyoumia wewe ndio sawa sana ninavyoumia mimi, afu mimi naumia zaidi.
Sawa, ndio maana nimesema hivi
Yule kufanya yale mambo yeye inambidi tu, kwa sababu wewe fikiria mimi nimekaa naye kipindi kingapi? Mimi si nimekaa naye miaka kibao, lakini huwezi ukasema eti miaka yote mtu unakaa tu unavumilia, unavumilia nini? Mimi mwenyewe tu sometimes nakaa napiga window akili yangu naona kabisa hapa mbona kama nazingua.
ndio maana nimesema hivi, basi tuache ndugu, wewe ndugu yangu.
Lakini yeye sio kama tuache. Umeona anko unavyoviona hivyo vitu vyote unavyoviona. Imagine sasa wewe ndio ungekuwa kwenye viatu vyangu mimi. Na kabisa upo na mwanamke mzuri kama yule, afu labda huna hela uelewi, si unajua mishemishe zinakuja one time moja.
Sawa, naomba tuache tu tuishi hapa.
Mimi yule kunichiti yangu.
Wewe unaingia hivi?
Nakwambiaje yule mimi kunichiti. Sio kama eti labda sijui vipi. Mwache tu anichiti kwa sababu si ndo muda wake. Mtu anakuwa anadunduliza dunduliza tu vihela pembeni sawa. Lakini sio kama eti kile kitu kwamba eti mimi labda nakifurahia au vipi. Hamna. Na ipo siku tu kila mtu atapewa.
Sikia je? Wewe acha, wewe acha.
Kwa sababu hapa duniani riziki mafungu saba. Huwezi jua. Mimi litaniangukia hata moja.
Sawa.
Umeona bwana wangu? Ila sio eti kusema eti labda eti mimi unanidharau eti labda sijui na mwanamke sijui vipi.
Basi ndugu yangu, basi ndugu yangu wewe basi.
Mimi sina kuchana anko.
Mimi naenda maskani.
Yaani yule acha tu afanye yale mambo, ila Mungu yeye mwenyewe anaona. Mungu anaona na anaona kabisa mimi kijana wake nipo na napambana. Na mimi ninapopambana haki ya Mungu sijai kukaa eti niseme nisimfikirie yule mwanamke. Namfikiria kiasi kwamba najua kabisa ipo siku na mimi nitakuja kumpa chochote anachokitaka. Kwa mambo anayofanya, anakuwa anayafanya, mwache tu ayafanye. Ila sio kwamba eti anakuja eti anasema anafanyia mtaani kabisa hivi eti watu wanakuwa wanaona hivi.
Wewe unaingia hivi mwanangu? Je? Umesikia mama?
Hiyo ndio inakuwa jao. Yaani bora mtu ukae ujiheshimu hivi, unajiheshimu na kuwa unafanya mambo yako mbali. Mimi hicho ndo labda kinaweza kikaniuma. Mtu kufanya yani kabisa familia inaona kabisa kama je utupu wake ule pale unaangaliwa na watu wengine, kwa sababu Hapa si mtaani au hata kama sio mtaani, bora mtu anasema anaenda sehemu za mbalimbali. Mtu unaenda sehemu za mbalimbali, unajua kabisa unasisitizika.
Yaani ndugu yangu, mimi kitu ambacho nilikuwa nataka nizungumze ni kwamba sikia je.
Na sawa, mtu una hela labda eti na kitambi na nini, na vitu vingine si vinatoka tu kwenye ukoo, lakini mtu anakuwa anaona unalizika kama una hela kweli. Sasa si mwili tu, mwili umeamua, mwili unaamua tu kulizika yenyewe. Mimi nina shida miaka mingapi sasa nisilizike nipate na tumbo? Umeona? Lakini mtu anakuwa anakuchukulia kama wewe una njaa, wewe una hela, na unaongea kabisa mimi sina hela.
Sawa.
Hakuamini.
Mimi ninachozungumzia,
Yako wewe.
yaani mimi nilichokuwa nazungumzia hapa ni kwamba yule mwanamke wako, sawa? Unajua yule mwanamke wako ni mzuri sana. Ni mzuri.
Ah, ndio maana nakwambia mwache tu hangaike, mwache hangaike mwanangu.
Sawa? Ni mzuri. Ana kila sifa. Yaani kila kitu kiko on point mwanamke wako. Mzuri, mrefu, ana shepu, ana rangi nzuri. Yaani safi. Akipita mtaani watu lazima wao wanatamani kumwangalia, wanapenda kumwangalia na nini. Sawa? Lakini ndio hivyo, kizuri hakikosi kasoro.
Ah, yani shida ndio hiyo, kasoro nao mimi. Mimi yule ningemtunza kweli, basi tu mwanangu.
Yaani
Yaani umesikia? Ipo siku tu mwanangu, ipo siku tu.
na yule pale, yule jua kitu kikubwa ambacho kinamkosti. Unajua wanawake wengi hawajamaliza michezo ya utoto. Michezo ya utotoni wengi wanaishi nayo muda. Yaani unajua unaambiwa hivi, ukiwa unaishi usiruke stage, pitia stage zote. Muda wa kucheza kombolela cheza kombolela. Muda wa kucheza kigae cheza. Muda wa kucheza mdako cheza. Muda wa kucheza sijui nini mpira wa makaratasi cheza, ili huko mbele usije ukasumbua ukaanza una miaka mingapi mkubwa kabisa, viungo vimekomaa, unataka kuanza kucheza mdako. Watu wanasema watakuona huyu kapagawa, kumbe umevuka stage. Sio umeelewa? Na hakuna kitu kibaya kwenye maisha kama kuvuka stage. Ndio yule pale sasa unamkuta yule mwanamke wako mzuri, safi, peace kali, lakini kitu anachokifanya muda mwingine unaweza kusema huyu ni yeye au ni nani?
Anafanya utoto, umeona utoto?
Sawa, kwa sababu mwana
Kwa hiyo inakuwa maeneo gani ya baa au
sio maeneo ya kwa sababu mtu kama yule pale kusema eti vile mtu anakuja anatembea na mapipi, anakula analambalamba pipi, anakuja anakula ice cream, anatembea nayo kwenye daladala, kwenye nini, sawa.
unamuona?
Yeye mtu anakuja anavaa vidoli vinakaa kama maneno. Unajua mwanamke huwezi uketi mtoto wa mtu mzima kama vile ukavaa kidude kina masikio ya sungura, huwezi. Lakini mwanamke wako anafanya. Yaani sio kwamba sijui eti sijui nimemkuta sijui wapi mkuta wapi, hamna. Yaani matendo yake. Umeona? Mtu kidogo tu anakuja anasusa, ananuna, anacheza rede. Haya, yule pale kucheza rede na nani na yule nani Lecho akina Pongwa na Lecho akina Ngoma.
Anko unataka kusema hujamuona loji, labda hujamuona na mwanaume.
Mimi sijamuona Roger wala sijamuona mwanaume, ila namkuta na vitoto wakina Lecho, wakina nani, wakina Imani, wakina nani wanacheza rede. Hivi kweli yule kucheza rede?
Hivyo tu na anakula pipi.
Mtu ana sio pipi anakula, sio anakula tu hapa. Anaweza akapanda daladala mpaka tandika, anakula pipi. Mtu anakula nini?
Anko, jiheshimu bwana, jiheshimu bwana. Sasa hivyo vitu vya kuja kuniambia mimi.
Kwa hiyo unaona kitu cha kawaida.
Sasa wewe uone vitu unavyofanya wewe ndo utoto.
Wewe umeona kitu cha kawaida?
Ah, anko bwana umenichelewesha bwana. Mimi safari yangu ilikuwa kubwa, unakuja hapa unanipa mimi magonjwa ya moyo, unanipa pressure, vitu vyenyewe vya kitoto hivi.
Kwa unanidharau.
Ah, fanya mambo yako.
Kukupa taarifa ya muhimu unanidharau.
Ah, fanya mambo yako bwana. Wewe kweli wakuja kunipa habari kama hizo, mimi nashtuka nikajua labda umemwona mtu lodge, umemwona mtu guest, umemwona mtu na mwanaume unaniambia mimi pipi sijui mara kula ice cream.
Yule ni shemeji yangu. Kwa hiyo lazima niumie kwa vitu anavyofanya vya ajabu.
Uumie nini mtu asicheze babu? Kukaa kuweka hiki kidude cha hivi uone swaga hizo.
Ndio wacheza rede. Anaweka vidoti doti vya uwanja.
Urembo, urembo. Sasa mtu asicheze na wadogo zake. We nani bwana? Ndevu nyingi unakuwa unaita mambo ya ajabu. Anko, mimi siku nyingine usinisimamishe mimi kuniambia vitu kama hivyo bwana. Fanya mambo yako.
Lakini
Fanya mambo yako.
unashindwa kuheshimu muda wangu. Sawa, mimi sitakuletea taarifa yoyote. Mtu mzima anacheza rede.
Yaani unajua nini Jay? Mimi kilichopo sasa hivi hapa nataka niishi maisha ya muziki, yani nianze harakati zile za muziki. Sasa nishaanza na bleach. Au bado kujipimp na kula vidude fulani. Unajua kuna maguo fulani hivi yanakuwa ni kama ya kike ila sio ya kike, ndo swaga zenyewe. Vidude fulani bwanga limeachia chini, unakuwa unakula ile milenia hivi ile. Kama alovaga Mbosso ile.
Sawa, hujatoboa.
Sasa si ipo ya kubana sasa hivi. Sasa hivi unajua imekuja millennial wala ya kubana.
Unyama utoboe, yani watu waone kweli we msanii umevurugwa, upo serious. Toboa sikio, toboa pua.
Sasa kutoboa hapo inabidi utoboe maisha kwanza ndio utoboe na masikio. Kwa kutoboa toboa hivyo unaweza ukatobolewa.
We jibrandi mwanangu, kama hivyo ulivyoanza na bleach safi sana. Hapo tafuta ile miwani mikubwa ile inakuwaga imetuna hivi kwenye uso.
Yeah.
Ile pale.
Kama Wakongo wale wanajipimpu hivi.
Unakuja unaweka na libangili lako moja hapa papa. Udade.
Sasa hiyo hiyo hapo puani achana nayo. Yaani pale unakula tu vipuli vya kawaida afu fresh unyama na unyamwezi kifua pale kwa mwendo wa kulambalamba lips.
Kwa hiyo umeanza na muonekano, ehe.
Hapa nimeanza.
Usanii unakuwa unaimba au unakuwa unafanyaje?
Yaani si ndo nakuwa naimba na ni kuimba
Kuimba tu.
kwa video king hivi unajua. Yaani hapa sasa hivi hapa nataka nifanye mpango nitengeneze na mkono.
Na we si mzuri. Yaani we mzuri mwanangu.
Sasa matusi. Mwanaume aje mzuri.
We mzuri kweli.
Babu mwanaume awe mzuri. Sema nina muonekano ila sio mzuri. Wewe unanitukanaje?
Yaani una muonekano mzuri, yaani mzuri, yaani we mchizi we mzuri. Ukisema uonekane hivi kwenye TV, kila mtu anaona kijana mzuri kweli.
Hizo sasa dharau. Ukiongelea uzuri, ujue yani ukiuzuri uzuri hapa mtaani hata ukikaa hivi wadada wenyewe wanakusifia.
Wewe ndo mzuri. Nani?
Wadada wanakusifia. Yaani je mzuri jamani, yule kaka mzuri.
Mi handsome, ila we mzuri.
Handsome wapi? Mimi nina muonekano. Sasa mimi ndo nina muonekano wa kihandsome, wewe ndo mzuri. Kwa nini wale wadada wanasema wewe mzuri?
Poa, turudi kwenye mada yako. Kwa hiyo unakuwa unaimba mwanangu.
Mimi nakuwa naimba sasa, natoa vocal fulani au nikupe mistari. Yaani si ndo ile kwanza naenda hapa nina aina kama nne hivi naweza nikaimba tofauti tofauti.
Kuimba isianze sasa hivi bwana. Wewe
Ni msanii kabisa, sema ndo hivyo, ndo ile naanza kujipimp sasa hivi.
studio umepata, maana usona kwa.
Kuna lile lile nakuja kama ya nachana kama chizi, yani niko kama oya. Hizo zinaitwa kama mistari ya basta. Mistari ya basta ile uliisikiliza kama omashini. Omari yemaji ibari hiyo sasa hiyo. Kwanza nikipiga humu nikipita na njia hizo za basta hizo nani ananishika hapa Tanzania.
Kama mwanangu ungeenda VETA tu kwanza.
Yaani mimi niende VETA.
VETA huku kwanza basi. Yaani unajua hivi vipaji vipo. Vipo, ila ukisema ung'ang'anie kama sasa hivi unaweza mambo yakawa mengi.
Yaani VETA sasa mimi naenda kufanya.
Basi kupata tu elimu ya ufundi na nini na kila kitu.
Yaani ufundi na muziki.
Yaani kipaji sio lazima uanze nacho. Sio lazima uanze nacho.
Yaani kwa naweza nisiimbe ila nikapata ufundi. Sasa ufundi wa nini kwa mfano?
Wote kwanza angalau labda uwe fundi hata makenika uwe nani.
Yaani mimi niende gereji. Sasa gereji hamna gereji, siwezi kujiswitch. Gereji bado unachafuka. Kwanza kutoka pale unatoka mweusi, unafifia, unachunda. Sasa yote yani gereji.
Gereji.
Gereji imeyeyushwa. Kwa tunamwona Anko Musa la bondeni pale. Kazeeka gereji. Kwanza ni gereji kuzuri.
Sasa inategemea unafanya kazi gereji wapi? Kuna gereji mwanangu, ukienda unakuta gereji kama hoteli.
Sasa hizo ndo zile ambazo watu wanakufa mapafu. Unajua gereji zinaua mapafu kwa sababu gani? Rangi ile wanapopulizia kwenye magari ile inaua zile asidi zinaingia kwenye mapafu. Kwa hiyo unaweza kukuta gereji yeah, tuko huko.
Mbona mkuja kukaa huko? Kwema shemu?
Safi mambo.
Oho.
Naona umeniita ita sana.
Ah, ni mpaka nimechoka. Ninasikia uvivu kukaa peke yangu.
Pole, tuko hapa, tuko na ndugu yangu tunajadiliana hapa.
Mm.
Angalia angalia mitikasi na maisha tunapata kuyachanganua vizuri.
Ah, kabisa ndo maisha.
Hapo nimekumbuka. Ila maisha. Mbona moyo wote unampata joko ile chini kule.
Nani Kevo?
Keivo.
Sasa mimi simjui wewe.
Keivo jana demu wa ajabu.
Yupi demu wake yupi?
Si yule demu wake mwembamba yule.
We, sasa Kevo kwani kashai kuwa na demu mzuri basi?
Oya.
Ai. Afu mimi namshangaa yeye mfupi ila mademu anaochukua ni wa ajabu.
Nikajua.
Wa kile kidemu mwanangu kimekonda kwanza kimepanda hewani. Yule demu kama ana unyafuzi yule kuna ugonjwa anaumwa.
Yaani kuna muda mwingine ukimwona sura yake kama anakuzomea. Yaani demu wa ajabu.
Hapo sasa mimi uzuri tu nikikutagana naye nawaangalia nabidi nicheke tu, sasa nitafanyaje?
Usimcheke.
Wewe bwana.
Ukimcheka ujue mtu anaweza akaona kama umekaa akashtukia kitu unamdharau, ila Mimi ninachokifanyaga nikikutana nao namsupport, yani niko bora mwanangu, umeng'oa pisi.
Siri asijishtukie.
Alafu unajua yule pale si kama mlemavu.
Ah, shemu afikiri masiala. Ah, wewe dada mbaya bwana. Alafu masuala ya gereji ndo nikakumbuka. Anko Musa. Unajua Anko Musa vitu anavyovifanya mimi. Hivi jinsi alivyokuwa handsome vile, anaenda anatembea na mwanamke kama mzee. Anko kanichosha, yani katika marafiki walionichosha anko.
Au sasa au wewe nilikumuza wale jimama na mwanangu sasa hivi nalelewa, yani nimefuga udevu wangu fulani hivyo kuwavutia hii. Basi nikajua kuwavutia watoto wa chuo. Kumbe ndio ile bibi.
Sura kama mwanga, ukimwangalia hivi unashtuka.
Kanye.
Wewe mwanamke mbovu, yani yule sijui mbibi wa aina gani.
Afu yule mbibi inaonekana yule anakata.
Alafu so anko kwamba yeye ndo anapewa hela, yeye anko ndo anamtunza yule bibi.
Oh, yaani unataka kuniambia naona au mpenzi wangu.
Unafahamu masiala nini?
Umeona mtu mmoja tunayemuongelea hapa.
Mm.
Yaani hata bure yaani umchukui hivi hata bure. Yaani kama ndo unakuwa mwanaume, hata bure umtaki.
Mm.
Mimi nikifikaga pale naendaga nakula basi tu.
Hivyo hamjui anapewa nini?
Hamna. Kwa yule. Kwanza ngoja ujue kwenye mahusiano kuna muda anatakiwa uwe na sura fulani romantic ambayo hata mkiwa mnashauriana na mwenzio stress zinatoka. Sasa yule pale kama ana nini sijui kama analia.
Alafu mwanangu ananikaribishaga kula pale, mimi naendaga nakula basi tu, najichekesha basi, ila tu nikimwangaliaga yule mama, huo msosi wenyewe sometimes natamani nitapike.
Yaani mtu akipika mtu sura yake ikiwa mbaya sana anapika chakula chafanana nacho.
Oh, unakabwa tonge maji tonge.
Wewe unadhani mtu mbovu, sura yake mbovu, chakula anapika cha aina gani?
Si kama Samili Bae naye mkewe kupika anajua basi. Samili Bae mkewe.
Mimi sitaki kuongelea. Samiri, haya Samiri mazito.
Ani wanetu sijui hapo. Yaani mkewe yule kupika ndo ajui kabisa. Alafu sasa sio tu kupika, mvivu. Wewe ushai kwenda kwa Samili Bae?
Mimi si nilienda, kuna siku ndo Samiri kaja akatuchukua pale kijiweni, wa jeni wanangu leo nataka mle kwangu pilau. Wewe siku ulikuwa umetoka.
Umemuona? Umemuona yule shemeji alivyokuwa na mashauzi?
Baba unaambiwa wali sijui unachambukaje. Yaani unaambiwa mchele ueleweki uko peke yake, mboga ziko peke yake, kila kitu hakieleweki, yani vuru vuru.
Au kamatiki.
Nikaona he.
Mchele unaitwa aukamatiki.
Na hapo ndo umechemka. Unaona mchele ukiutia maharage, si unashikika hivi? Lakini ule unachambuka, unamwagika kama umetoka dukani. Huyo shemeji. Ah, mimi mwenzako ndo maana hata kuoa hivi. Naona nachelewa sana kwa sababu mpenzi wangu hapa kidogo ananishawishi.
Ah, shemeji mwamba, shemeji mwamba huyo.
Shemeji mwamba. Mpenzi wangu ananishawishi hapa.
Shemeji mwamba kabisa.
Angalie saa. Alafu si unasema inabidi uende kule.
Hapana.
Yaani kule unajua inabidi uwahi kweli.
Sina hata haraka, nitaenda tu, nitaenda.
Wewe umeniambia ikifika saa ngapi sio nikushtue uende?
Tukae kae, nitaenda. Ah,
Omega hivi.
sijali, nitaenda lakini tukae kae tu kwanza.
Ah, ungeenda tu shemu, unajua.
Ya muhimu hapa.
Mbona mnanilazimisha ninyanyuke vipi? Nataka na mimi kunisema?
Ah, shemu, usiseme tena.
Nitaenda. Nitaenda basi. Basi nitaenda, niacheni. Moyo wangu unagoma kwa sasa.
Au vipi? Au umesikia mwana? Njoo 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 kwa hivi.
Au umesikia sasa mtoni?
Ah, huko tunaenda wote. Yaani mmetoka hapa mkanisemea huko.
Ah, yaani hapa kuna jambo tunajadili.
Ah, tunazungumza kiume.
Kiume.
Yaani mimi nishajua mnalazimisha mimi niondoke mniseme huko tunaenda wote. Kama hapa mnataka yaani hapa shemeji
Basi. Au tukusindikize, nitatangulia hapa mbele.
ili mkirudi mniseme. Tukaeni tu.
Basi tubadilisheni mada.
Taenda wala hata hakuna umuhimu sana.